Mtazamaji, tusalie kwenye masuala yanayofungamana na zogo la ardhi ambapo baadhi ya wakazi wa eneo la Athi River katika kaunti ndogo ya Mavoko, kaunti ya Machakos, wanadai kuwa wamekuwa wakipokea vitisho kutoka kwa watu wasiojulikana vya kufurushwa kutoka makwao. Wakazi hao wanadai kuwa wanyakuzi wa ardhi wanatumia kigezo cha ubomozi wa hivi majuzi wa nyumba katika ardhi ya kampuni ya saruji ya East African Portland kuwafurusha kutoka ardhi yao, na wanaitaka serikali kuwanusuru.
Mzozo wa ardhi kati ya wakazi wa kijiji cha Munyeti huko Athi River katika kaunti ndogo ya Mavoko. Wakazi hao wanalalamikia vitisho kutoka kwa watu wasiojulikana kuwa nyumba zao zitabomolewa.
Kuna baadhi ya wale wanajiita investors wana take that advantage ya government kubomoa Portland, wanaingilia mpaka kwa mashamba ingine, wanataka ifanyike vile ilifanyika Portland. Na hiyo kwa kwetu kama jamii tunaona ni kama unyanyasaji wa hali ya juu na ukiukaji wa haki za binadamu.
Wanaishi kwa hofu baada ya mstawishaji asiyejulikana kuweka ua katika eneo hilo lenye ekari 2100.
Sisi kama wakaaji, wakati tumeona tunaambiwa ya kwamba inawekwa perimeter wall na fencing, tumeona tunanyimwa haki zetu, kwa sababu ikishafungwa na iwekwe gate hakutakuwa na mahali ya kuaccess. Na nowadays in Mavoko unastakiwa na forceful detainer na trespass. Kwa hivyo kila kitu ni forceful detainer na trespass.
Wakazi hao ambao wamefadhaishwa na vitisho hivyo wamesema kuwa uwepo wa maafisa wengi wa polisi katika eneo hilo kumesababisha hofu miongoni mwa wakazi.
Polisi imekuja, watu, kila mtu anahofia maisha yake, anaogopa kusikuwe na kitendo kama chenye kilifanyika huko Portland.
Sasa wanaomba maafisa wa idara ya upelelezi wa jinai kufanyia uchunguzi wa haraka makundi ya walaghai wa ardhi wanaotaka kunyakua ardhi yao. Pauline Nasimiyu, Kurunzi.